Mungu wa mbinguni anakupenda. Wakati watu wamekaa kwenye mazungumzo yao, wakaingiza na jina lako lianze kujadiliwa, wasijue mbingu nazo zinajadili kwa habari ya maisha yako. Lakini na uhakika upande wa Mungu huwa unashinda siku zote. Upande wa Mungu huwa unashinda siku zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Jumapili ya tofauti, na wewe ukae mkao wa kupokea kutoka kwa Bwana. Kaa mkao wa kumuelewa Mungu vizuri anenapo kutoka kwenye kitabu. Leo nataka tujifunze kwa habari ya kuondoa vizuizi vya baraka zetu. Kuondoa vizuizi vya baraka zetu. Hebu sema kuondoa vizuizi vya baraka zetu. Mungu alikwisha kutubariki tayari, lakini wapo wanaozuia au vipo vizuizi vya baraka zetu, lakini Mungu alikwisha kutubariki. Sasa mimi nataka kuzungumzia vizuizi au kizuizi kimojawapo ambacho tukikipiga hicho unakwenda kwenye baraka. Haleluya. Kipiga kizuizi kimojawapo, wewe unakwenda kwenye baraka. Baraka zote ambazo Mungu amewabarikia watu zipo kwenye Biblia, zinazungumzwa kwenye Biblia, ambazo ni ahadi za Mungu kukubariki wewe. Baraka zote ambazo Mungu ameahidi kukubariki, na ahadi ya Mungu ni ya kweli, na baraka zote zimo ndani ya Biblia. Kwa Mungu amekwisha kukubariki wewe kutoka kwenye neno lake. Haleluya. Shida ni kwamba bado hauko nazo hizo baraka. Asubuhi ya leo tufanye kitu, tutapiga kizuizi kimojawapo ili mtu aingie kwenye baraka zake. Amina. Kwa hiyo kwa jinsi ya roho tayari tumekwisha kubarikiwa na Mungu alishatubarikia, lakini ametubarikia katika neno lake humu. Tunazo zile baraka zetu, ila kwa jinsi ya kuzishika kwa mwili hatunazo, kwa sababu kuna vizuizi. Amen. Kwa sababu kuna nini? Kuna vizuizi. Yupo yeye azuiaye hata atakapoondolewa anayezuia. Jumapili ya leo uko tayari kumuondoa anayezuia? Uko tayari kumuondoa anayezuia? Jumapili ya leo tutamuondoa yule anayezuia. Ufungue pamoja na mimi kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ninaanzia hapo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya pili. Ufunuo wa Yohana Sura yake ya pili. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo ayanenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Haleluya. Anasema na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Amen. Mungu anampatia ufunuo Yohana. Anamwambia aandike kwa kanisa lililoko Pergamo kwamba anajua akaapo, yani mahali anapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Hebu jaribu wewe kufikiria kama kwenye nyumba unayoishi, kwenye chumba ulichopanga ndipo kuna kiti cha Shetani, utafanikiwa? Utafanikiwa? Kwa anamwambia napajua unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Maana wewe umeweka makao, lakini mahali unapokaa ndipo ambapo kuna kiti cha enzi cha Shetani. Haleluya. Kiti cha enzi cha Shetani. Kwa maana yake kama kuna kiti cha Shetani eneo hilo, maana yake Shetani huwa anakaa kwenye hilo eneo. Na kama anakaa kwenye hilo eneo na wewe umeweka makazi kwenye hilo eneo, lazima kuna upinzani utakuwa unatoka kwenye kiti kuja kushambulia maendeleo yako, kuja kushambulia mafanikio yako, kuja kushambulia biashara yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema unapokaa ni kwenye kiti. Kwa Shetani analeta mashambulizi kutoka pale anapokaa kwenye kiti chake. Sasa eneo liopo kwenye ulimwengu wa roho, Shetani anaweza kuwa anakaa hapo. Sasa wewe unaweza kuwa unapambana. Mbona kuna watu eneo hili wanafanya biashara wanafanikiwa? Wao wana mahusiano na yule shetani, wewe hauna mahusiano naye. Lakini bado unakaa eneo hilo. Si kama unanielewa? Mbona wenzangu wakikaa kwenye nafasi za namna hii wanasifiwa, mbona mimi sisifiwi? Wao wana mahusiano na mwenyekiti wa eneo, wewe hauna mahusiano naye. Na mara nyingi ukitoka kanisani kama Jumapili hivi unampinga, lakini Jumatatu unaenda kufungua mlango wa biashara pale ambapo eneo hilo yeye ndo ameweka kiti chake. So kile kiti kinaanza kupambana na uchumi wako, kile kiti kinaanza kupambana na biashara yako, kile kiti kinaanza kuachilia magonjwa kwenye maisha yako. Sikiliza nikwambie, sema kila mahali ambapo unaona unaenda kuweka msingi wako, unaenda kuweka biashara yako, usifikiri ni peupe. Kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa na mwenyekiti anayetawala eneo hilo, na kuna watu anawaruhusu wafanikiwe kwenye eneo hilo, na kuna watu anaweza kuwazuia wasifanikiwe kwenye eneo hilo, kwa sababu yeye ndo ana kiti kwenye hilo eneo. Haleluya. Kwa anaweza kuleta vizuizi vya baraka zako. Ingawa Mungu ameruhusu ubarikiwe kwenye eneo fulani, pamoja na kwamba Mungu ameruhusu uende ufanikiwe, uende ubarikiwe, kama ambavyo unakuja kwenye hii madhabahu tunakutamkia baraka, lakini kule unakwenda kufanyia biashara, eneo hilo kuna mwenyekiti ambaye ni shetani kwenye ulimwengu wa roho, anatawala hayo maeneo. Kwa vyovyote vile atawapa wafanikiwe watu ambao wana mahusiano na yeye. Wewe hauna mahusiano na yeye. Sio kama unanielewa. Kwenye mtaa unaohamia kuna mwenyekiti kwenye ulimwengu wa roho, anamwambia huyu, anasema hivi, napajua ukaapo. Yaani mimi Mungu naelewa. Mimi Mungu naelewa mahali ambapo unafanyia biashara. Mimi Mungu naelewa mahali ambapo umeingia kwenye ndoa. Mimi Mungu naelewa mahali ambapo umehamia kwenye mji. Najua hapo ukaapo umejenga nyumba, lakini chini yake kuna kiti cha enzi cha shetani. Kwa hauwezi kufanikiwa kwa sababu kazi ya kiti kitaanza kuletea mashambulizi magonjwa, mashambulizi matatizo. Leo kiti chochote kwenye familia au kwenye mtaa unaotokea au kwenye biashara unapofanya biashara, wacha kiti kipinduke kwa jina la Yesu. Kiti ambacho kinazuia mambo yako na biashara zako na watoto wako, ninapindua kiti kwa jina La Yesu. Mahali popote umeweka mlango wa biashara, mlango wa genge lako, mlango wa hoteli yako, alafu kuna kiti cha enzi kinapinzana na wewe, ninaamuru kwa jina la Yesu, kiti cha enzi kwenye masomo yako kipinduke, kiachie nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Unaona, kwenye ulimwengu wa roho kunakuwa na kiti. Mungu ndio anayesema, anamfunulia Yohana aliambie kanisa la Pergamo kwamba kanisa la Pergamo, ninapajua wewe unapokaa ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Yeye ajui kuna mahali unafika sehemu, unafika tu pale unanunua uwanja, unaanza msingi, unajenga nyumba, kumbe hapo chini kuna kiti cha enzi cha shetani. Unashangaa maisha yamekuwa magumu. Kuna mahali unafika unasema nimependa duka hili, nataka niweke biashara zangu maeneo haya. Kumbe wanaofanya biashara hayo ulitamani, kwa sababu kuna watu wanafanya biashara maeneo hayo, unaona wanafanikiwa na wewe unajichomeka pale. Kumbe kwenye eneo hilo kuna mwenyekiti ambaye kuna aina ya watu anawaruhusu wafanikiwe kibiashara eneo hilo, na kuna aina ya watu hawaruhusiwi kufanikiwa kwenye eneo hilo kwa sababu hawana mahusiano na yule mwenyekiti ambaye ni shetani. Sasa wewe uko kinyume na shetani. Kwa vyovyote unapoingia eneo fulani ujue kabisa kuna mmiliki wa hili eneo. Unaweza ukafika kwenye eneo fulani ukakataliwa hata kuishi. Unaweza ukahamia kwenye nyumba ukashindwa hata kukaa, kwa sababu wanasema hujawaona wakuu. Wewe umekurupuka tu unaingia hapa kwenye huu mtaa, umesalimia, unasema jamani, salamu za namna gani? Mbona nilikuwa na mwaga matofali hapa, majirani tunasalimiana. Ah, sio salamu ya hivyo. Umesalimia wakubwa, wamekupa kibali cha kukaa hapa. Hello. Sasa anasema kiti cha enzi. Sema. Sasa wewe mwenzangu, unajuaje unapofanyia biashara kama kuna kiti cha Mungu? Unajuaje kwenye shule unayosoma kama kuna nafasi ya Mungu kwenye hiyo shule? Unajuaje kazini unapofanya kazi kama kuna kiti cha Mungu? Na kama hauna uhakika kuwa kiti cha Mungu hakipo maeneo hayo, unatakiwa kufanya nini? Si unatakiwa kununua kiti cha Mungu ukiweka kwenye hiyo ofisi. Haleluya. Kama ambavyo pale unafanya kazi kila mtu anajua Paskali ameokoka, msilete mazengwe. Kwa amenunua kiti amekiweka kwenye ofisi. Ni kiti cha Mungu ambapo hata kama wanaongea matakataka yao, yeye akitokezea unashangaa wamenyamaza kwa sababu kuna kiti. Tabia ya kiti mojawapo ni kuheshimiwa. Si kama unafahamu? Kwa upende usipende, upende usipende, kama shetani ameweka kiti eneo na wewe unakaa hilo eneo, utajikuta umeanza kufanana na watu wa hilo eneo kama utakuwa hauna nguvu ya kusababisha kiti cha Mungu kije kwenye eneo ili biashara yako ianze kunyanyuka, tofauti na wale ambao wanategemea kiti cha shetani. Wewe ukilete kiti cha Mungu kwenye eneo hilo hilo. Watu hawanielewi. Kama mnielewi tunaanza kuimba tenzi za rohoni. Mimi nataka mnielewe. Tusome hapo hapo. Anasema hivi. Narudia mstari wa 13. Napajua ukaapo. Hebu sema napajua ukaapo. Sema napajua ukaapo. Haya mambo ni makubwa ya leo. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu. Anaongea na mtu mwenye imani, aongei na mpagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaelewa? Yaani Mungu hazungumzi na mpagani, anazungumza na mtu ambaye analiitia jina la Yesu, anajua kuomba, anajua kupambana, anajua jina la Yesu, na sio kulijua tu, amelishika jina la Yesu na ana imani juu ya jina la Yesu, lakini shida anapokaa ni kwenye kiti cha enzi cha shetani. Na anasema hapo alipouawa shahidi wangu mwaminifu wangu Antipas. Unaona, kiti cha enzi kiliweza kuua waaminifu wa Mungu. Kwa kile kiti ambacho kilikuwepo eneo hilo kilianza kushambulia wale watu ambao ni waaminifu juu ya Mungu, kinapiga kinaua. Wanaibuka watu ambao ni waaminifu juu ya Mungu, kiti Kinashambulia, kinapiga. Sasa Mungu anaanza kuzungumza na hawa, anasema hivi, ninapajua unapokaa ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Nawe walishika jina langu, hukuikana imani. Imani yangu unayo, jina langu unayo. Kinachokusaidia kwamba usife usiangamie ni kwamba una jina la Yesu. Ila kuhusu swala la kufanikiwa na kutoboa ni kazi, kwa sababu kuna kiti cha enzi kiko pale kinachokulinda mpaka umefika hapo ulipofika. Ni kwa sababu hujaikana imani ya Yesu Kristo na umelishika jina la Yesu Kristo linakulinda. Lakini ili utoboe lazima sasa upindue kile kiti kiondoke, ili mafanikio yako yaje, baraka zako zije. Sikiliza, mahali shetani ameweka kituo chake, mahali shetani ameweka kituo chake, na wewe umekuja hapo ukaanzisha mradi wako, ni ngumu sana shetani kuruhusu ufanikiwe kwenye hilo eneo. Unaweza ukauza bidhaa zako lakini hautafanikiwa, kwa sababu wewe hukutenga muda wa kuwa na maombi juu ya hilo eneo. Umekurupuka, una kiu ya biashara. Umekurupuka, una kiu ya kujenga nyumba. Umekurupuka, una kiu ya kununua kiwanja ukae hapo, lakini hujui maeneo hayo nani anatawala kwa jinsi ya roho. Kwa sababu maeneo, unaona maeneo haya tuliyopo hapa kanisani, kwenye ulimwengu roho kuna ambaye alikuwa anatawala mpaka tumemnyang'anya utawala, ndio wewe umekuja hapa. Usingekuja wewe hapa. Sijui kama unanielewa. Yaani maeneo haya unapoona watu hivi wanakuja kanisani ni kwa sababu kwenye ulimwengu roho kuna ambaye alikuwa ametawala. Ukirudi nyuma kwenye historia ya maeneo hapo utaona kuna giza tu lilikuwa linatawala, kuna mambo mabaya yalikuwa yanatawala eneo hili hili. Lakini sasa mpaka amekuja mtu mwingine kunyang'anya kwanza mamlaka kwenye ulimwengu roho, kunyang'anya kiti kilichokuwa kinatawala kwa jinsi ya roho na kuwaongoza watu katika mabaya kwenye ulimwengu roho. Unapokipindua kiti unasimika kiti cha Mungu kimekaa. Kiti cha Mungu kinapokaa kinaleta majibu kwa watu. Wewe unafanya mchezo mpaka walevi wakipita hapa wanapaheshimu, kwa sababu kuna kiti, na kiti tabia yake ni kuheshimiwa. Hata kama watu walikuwa hawapaheshimu hapa, lakini mtu akiingia hapa ni mtu mzima, amesoma au hajasoma, akifika mlangoni pale kwa taratibu zake anabadilisha mwendo. Wakati mwingine lazima utakuta anainama, anafanya hivi, anafanya hivi, kwa sababu mwanzo palikuwa pa kawaida, huwezi kuinama namna hiyo, huwezi kunyenyekea namna hiyo. Ila Mungu alipoweka kiti chake kinakuwa na utisho, kinakuwa na heshima. Bwana aweke utisho kwenye ile biashara yako, iheshimiwe na watu, iheshimiwe kwenye ulimwengu roho. Bwana aweke mvuto kwenye hiyo biashara yako, watu waanze kuja kwenye hiyo biashara, watu waanze kuijia mji wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia kwenye kile kiti, anasema kiti kile kiliua shahidi wa Mungu, mwaminifu wa Mungu, Antipas alikufa hapo. Kuna mahali unajenga, kuna watu walikufa hapo. Kuna mahali unajenga, kuna miungu na viti vya enzi vya giza viko hapo. Mashambulizi unayoyapata yanakuwa ni hatari, na wewe unakuwa haujui. Sasa Mungu yeye ndo anaona, anasema shida sio wewe, shida ni kwamba unapokaa. Kuhusu jina langu unalo, kuhusu imani unayo, lakini matatizo ulionayo yanatokana na unapokaa, kwenye mtaa unaokaa, kwenye kijiji unachokaa. Mahali hapo kuna madhabahu na kuna miungu na kuna viti vya adui vinavyosababisha magonjwa, vinavyosababisha matatizo, vinavyosababisha mikosi. Kuna viti hapo, vikipinduliwa viti unaweza kufanikiwa kwenye hilo eneo ambao wengine hawakuruhusiwa kufanikiwa. Unashangaa wewe unafanikiwa. Hello? Kuna mtu ananisikiliza eh? Kuna mtu ananisikiliza eh? Kuna mahali watu hawafanikiwi kabisa, hata waruke sarakasi za namna gani, kwa sababu kwenye eneo hilo kiti hakiruhusu watu kufanya vitu vya kigeni. Unakuja kuleta vitu vya kigeni mahali ambapo vitu vya kigeni havipo. Watu wa eneo hilo huwa hawasomi. Wewe unakuja kuleta vitu vya kigeni, unataka watu wasome. Kiti kinakataa kwenye ulimwengu roho. Lakini aona, unaposhughulika kwenye maombi sana na kuanza kupambana, unashangaa pale watu hawafanikiwi, wewe unafanikiwa. Na wanakuuliza hivi umefanyaje fanya? Unasema ni kawaida.
Halo? Usione watu wamepanga msururu, huyu ana duka la simu na huyu ana duka la simu na huyu ana duka la simu, na kila ukipita unaona wateja wanajaa kwenye haya maduka. Alafu kaona kuna duka moja liko wazi na wewe una mtaji, ukasema dawa yake na mimi nikuchukua hili, unaenda kupachika pale cha kwako. Kwenye ulimwengu roho kuna mmiliki wa eneo. Halo? Kwenye ulimwengu wa roho kuna mmiliki wa eneo, mmiliki wa kiti. Kwa hiyo sasa ninapozungumza kwa habari ya kiti, kiti anaweza kuwa mtu. Kwa jinsi gani? Sijui kama mmewahi sikia wanasema hivi, mapepo yanasema hivi, huyu ni kiti wetu. Umewahi sikia hilo neno? Wanasema huyu ni kiti wetu. Maana yake mapepo yanakaa kwa mtu. Yakishakaa kwa mtu yanaanza kushambulia sasa kutokea kwa mtu. So ndio nikasema kwamba vizuizi vya baraka zetu ni pamoja na kiti cha enzi, ambapo wanakuwa ni watu ambao ndani yao shetani amekaa. Kuna watu ambao ndani yao shetani amekaa, na kwa kuwa shetani amekaa ndani yao, wanakuwa na wivu juu ya maendeleo yako, wanajikuta tu wana wivu juu ya kile unachotaka kukifanya usifanikiwe. Lakini ni watu, ila ndani yao kuna kiti cha shetani, shetani amekaa. Nataka kwenye ulimwengu roho, yoyote ana hila na wewe, hii ni kwenye familia yako, ima ni kwenye nyumba yako, ima ni kwenye mtaa wako, ima ni watu ulisoma nao shule au ulikuwa nao chuo pamoja, wana wivu, wamepanda vitu vibaya ndani yao, wana hasira, hawataki ufanikiwe. Nataka nikwambie hivi, Biblia inasema hivi, tuwakatilie mbali kabisa watu wa namna hiyo ambao ndani yao wanakaa shetani. Ukijifanya kumruhusu shetani akae ndani yako, tunapompiga shetani ujue utaungua. Tunapompiga shetani ujue nawe utadondoka. Kwa sababu mara nyingi vita inapotokea, ingawa shetani ndio analeta hiyo vita, sisi huwa hatuoni shetani. Tunaona watu wanatuchukia, tunaona watu wana hasira na sisi, tunaona watu wanagombana na sisi, tunaona watu hawataki tufanikiwe, tunaona ni ndugu wanasema huyu ingawa amesoma abaki hivyo hivyo, abaki na vyeti vyake, asipate kazi. Wanaapa, wanaenda kwa waganga, wanatoa na sadaka kuhakikisha tusifanikiwe. Kwa kwenye ulimwengu roho shetani anakuwa anakaa ndani yao. Kwenye ulimwengu wa mwili sisi hatuoni shetani, tunaona shetani aliye ndani ya watu. Kwa hata hivyo tunavyopiga, Biblia inasema nitampiga farasi na yeye ampandaye, nitampiga farasi pamoja na yeye ampandaye. Mungu anaposhambulia wale watu ambao hawataki wewe ufanikiwe, hawataki wewe ubarikiwe, hawataki uingie kwenye baraka ulizoandikiwa na Mungu, Mungu anaweza kuwaondoa wote. Mungu anaweza kuwasambaratisha wote. Ni maombi ya Jumapili ya leo. Wale wasiotaka uingie kwenye baraka, wale wasiotaka uingie kwenye neema ulioandikiwa na Mungu, wale wasiotaka watoto wako wainuke na kubarikiwa, ninasema katika jina la Yesu, madhabahu hii inayo majibu juu ya jambo hilo. Mungu asababishe tufani juu ya maisha yao. Mungu asababishe mafuriko ya wasombe kwa jina la Yesu. Sema amen. Ninapozungumza kwa habari ya kiti, nataka unielewe. Nataka uelewe kwa habari ya kiti. Nimesema kwamba kazo yama. Nimesema kwamba kiti huwa kinaheshimiwa. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kiti kwa jinsi ya roho ni shetani amekaa mahali kwa mtu. Huyo mtu unashangaa ghafla ulitaka kuingia kwenye baraka ya aina fulani, huyo mtu anaanza kuchukia, na kwa kuwa anaanza kuchukia, anaenda kukuchongea kwa watu ambao ni muhimu wa wewe kuingia kwenye ile baraka. Na anapoenda kuchongea, unashangaa jambo lako lilikuwa linyoke limeharibika njiani. Jambo lako lilitakiwa umeahidiwa kwamba baada ya wiki moja linaharibikia njiani, lakini kuna mtu ambaye ndani yake kuna shetani. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, shetani akamuingia Yuda, na alipomuingia Yuda, Yuda akaanza kutengeneza njama za kumsaliti Yesu Kristo. Ina maana ndani ya Yuda kulikuwa na shetani, lakini Mungu alivyo akampiga Yuda pamoja na shetani aliye ndani yake, wanaondoka pamoja. Ninasema popote wameweka kizuizi juu ya maisha yako, wameweka kizuizi juu ya hatima yako, wameweka kizuizi juu ya afya yako, katika ulimwengu wa roho, kupitia jina la Yesu Kristo, kizuizi chochote kazini kiondoke, kizuizi chochote kwenye uchumi wako na biashara yako kiondoke, kizuizi chochote juu ya watoto wako nasema kiondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakemea kizuizi chochote ulichowekea, beria yoyote wamekuwekea kwa jinsi ya roho, Maisha. Mungu anaweza kumruhusu mtu kuelekea kwenye baraka kabisa. Mtu anakuwa ameruhusiwa na Mungu aelekee kwenye baraka yake. Lakini angalia shetani alivyo. Shetani, Biblia inasema wana wa Israeli walipokuwa wanaelekea kwenye mbaraka wao, kuna njia walitakiwa kupita. Sikiliza, mahali popote unapotakiwa kwenda, lazima kuna njia utapita, na njia unayopita kuna watu lazima ukutane nao wakuwekee sahihi ya maisha yako kuelekea safari. Sasa ona, wakati wanaenda kwenye safari yao, walioambiwa na Mungu, hawajaambiwa na shetani, wameambiwa na Mungu waelekee kwenye nchi ya unono wao, kwenye nchi ya baraka yao. Ni Mungu amewaambia nendeni sasa mkale maziwa pamoja na asali. Wakiwa wanaenda, kuna njia wanapopita, kuna watu wanasema hivi, mnaenda wapi? Tunaenda kwenye maziwa na asali. Hamna kwenda, msipite kwetu. Wanasema tunaomba tafadhali, tunapita njia, hatutaharibu mizabibu yenu, hatutaharibu mazao yenu, tunapita kwa njia hii, hatutakunywa hata maji yenu, tupite tu njia. Tunaenda sisi kwenye biashara tumeahidiwa, tunaenda sisi kwenye kazi tumeahidiwa. Wale watu wanasema haiwezekani, hakuna kupita hapa, mbaki huko huko na umasikini wenu. Wale wanafikiri utakaa kwenye umasikini siku zote, wanafikiri wewe utakuwa wa magonjwa siku zote, wanafikiri utakuwa ombaomba siku zote, wanafikiri utakuwa mtu wa msaada siku zote, wa kulia msaada siku zote. Kuna njia Mungu yuko kwenye ulimwengu roho. Nasema ile anaitengeneza kwa ajili ya maisha yako. Ipo njia Bwana anaitengeneza kwa ajili ya maisha yako. Usiangalie kazi unayoifanya, wala usiangalie biashara unayoifanya. Siongelei kwa habari ya biashara yako, siongelee naisikia ndani yangu. Mungu atakwenda kuifanya kwa ajili ya maisha ya mtu mmoja yuko mahali hapa. Kuna njia Bwana anaitengeneza mwenyewe, ambao hata wale wanaozuia hiyo njia usipite, nataka nikwambie hatu ya namna, kuna namna Mungu anafanya, kuna namna Mungu anatengeneza, kuna namna Mungu anakwenda kukuvusha kwa jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema Waamaleki wakasimama, wakaanza kumzuia Israeli asipite. Israeli anasema, ndugu yangu Amaleki, unaponiona hapa, mimi nimeahidiwa na Mungu, huko niendako maziwa na asali. Mungu ameniambia kuna maziwa na asali, lakini ili nifike kwenye maziwa na asali lazima nipite hapa kwako Amaleki, ndugu yangu. Naomba uniruhusu nipite tu ndugu yangu, nataka kupita tu, siri cha kwako. Mimi napita tu, kazi yako wewe ni kunisainia tu, weka sahihi yako tu, mimi nakuwa nimetoboa. Amaleki, nakuomba wewe weka wino wako, weka sahihi yako tu, mimi nimefanikiwa. Yaani wewe sahihi yako tu Amaleki. Amaleki anasema hakuna cha sahihi, hakuna cha kuvuka, utabaki na umaskini wako, hautapita kwenda popote. Biblia inasema Mungu akasema nimekupa Amaleki. Mungu anasema sasa wale ambao wanakuzuia nimekupa, watende unavyotaka. Hakutaka tupite kwa sababu tuliomba, hataki tupite. Mungu anasema sasa piteni mnavyotaka, wapigeni, waangamizeni, wachukueni na mateka wale wanaokuzuia kupita kuelekea kwenye baraka yako. Mungu awafanye kuwa ni daraja, walale chini wewe ukiwa unapita, waanguke chini wewe ukiwa unapita. Wale wasiopenda ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anatengeneza njia. Mungu asema umemuomba, umemuomba amekataa, umembembeleza amekataa, amekataa usipite. Wakati umembembeleza, sifa zote unazo, CV zote ziko mkononi, unazo hapa mkononi kabisa. Kazi yake tu ni kalamu ya 200, asaini wewe uondoke zako kafanikiwe. Lakini watu wamejaa wivu, wamejaa hila ndani, hawataki kuona maendeleo ya watu na mafanikio ya watu. Niko hapa kama kuhani wa madhabahu hii, ninatamka katika jina Yesu, yeyote anakuletea uzibe kwenye maisha yako, ni nani anakuletea uzibe kwenye maisha yako? Iwe ni kwenye juu ya maisha yako, nani anayezuia katika jina la Yesu? Usioa nafasi zao na viti vyao ninavigeuza, wapewe watu wengine, wanaweza kusaini juu ya watu wengine katika jina la